Master. E bana, katika siku zilizopita kulikuwa kuna msemo ambao umetrend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aka Baba Kigan alianzisha mchakato wa kuwatafuta mashoga na kusababisha waache kabisa mchezo huo mchafu katika jamii. Basi moja kwa moja leo tunaye mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Sina Doa. Ni mwanadada ambaye amepatikana au ameonekana kwenye peji ya dada Mange Kimambi baada ya kuonekana kwamba anasema Dudubaya Godfrey Tumaini aka Konki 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 Master ni mtu ambaye hawezi mpaka abustiwe. Eh bana dada, mambo vipi?
Poa, shwari sana.
Uko sawa?
Niko sawa, sijui wewe.
Sisi tuko sawa kama Kaskazini Mix. Sasa wewe tunataka tukuhoji kitu kimoja tu kwa siku ya leo. Tumeona umesema kwamba Dudubaya hawezi mambo yale mpaka abustiwe. Hem, tupe wewe Dudubaya nani kwako? Ulianza naye lini? Tueleze uliachana naye lini au bado mna mahusiano? Na kwa nini umeamua kumwanika kwenye mitandao ya kijamii?
Konki, Konki, Konki master, Konki uhitaji mara tatu. Alafu kitu kingine kwamba nimeamua kuongea kwa sababu mkuu alivyosema, alisema kwamba alitoa hadi namba watu wamtumie message. Yeye akaamua kufanya majukumu yake aliyoamua yeye. Akawadhalilisha watu ambao wanajitambua. Mimi sijui kama wanafanya au la hawafanyi. Huko sitaki kupata dhambi. Lakini mwisho wa siku yeye ameongelea mapungufu mengine, kwa nini asiongelee wakati yeye pia na mapungufu yake? Mimi Dudubaya ni ex wangu. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Na Dudubaya wewe ni ex wako toka lini?
Muda mrefu sasa hivi tumeachana karibu miezi miwili.
Kwa ni juzi tu, na kwa mujibu wa nyepesi nyepesi kutoka kwa dada Mange Kimambi anasema mzee ana mzigo wa haja. Ili wewe unatuthibitishia vipi? Maanake afadhali tumempata mtu ambaye tunaweza tukaongea naye currently.
Kweli show ipo lakini mpaka ya boost, show ipo lakini mpaka ibustiwe. Hamna, yani show ipo lakini mpaka ibustiwe. Hiyo sababu ndio imenifanya nimwache. Mimi siwezi kuwa nafanya kazi ya kumboost kila siku. Mimi nina uhakika na hicho kitu. Mpaka abustiwe ndio afanye kazi. Na kama uongo anitafute mimi. Leo kanipigia simu toka asubuhi. Toka Damange alipoposti kanipigia simu na muangalia tu. Sipokee simu yake kwa sababu namjua, ana maneno mengi ataongea sana. Alafu mimi sitaki kuongea sana, nahitaji vitendo, twende sawa. Yeye kaamua kuchafua na mimi nachafua na uhakika.
E bana Hii ni noma sana, hii ni noma tena sana. Yaani kama noma na nusu, kama noma la hela yote hivi. E bana, Konki Master aka Oil Chafu. Wewe leo huyu unamuhitaji? Maana toka jana naona kama jina limebadilika kwenye social media, wanamuita vitu vingine, labda na wewe ndio maana umeona uungane na watu waliofanya mkumbo wa kumkimbia Konki Master.
Sasa hivi anaitwa Konki. Sio master tena, ile master tunaitoa. Alafu ni oili safi nyeupe tu yani. Inaweza ikamwagwa sehemu yoyote hata baharini afu ikapita peupe.
E bana, kama unavyosikia mwanadada Sina Doa anaendelea kutiririka. Sasa kwa mfano, wewe umesema kikukute kitu, mwenzako Konki alikuwa anasema kama mtu atapimwa na atakutwa na malinda, basi mimi niko tayari kwenda jela. Wewe unasema kikukute kitu. Mbona kama unapunguza uzito wa watu walichokuwa wakisema wenzako wanapomtaja mtu? Kwa nini unasema kikukute kitu?
Siwezi kupunguza uzito, mimi naongelea uwezo wangu ulipo. Mimi naongelea kwamba kinikute kitu chochote kitakachonikuta haina shida. Lakini mimi nina uhakika, nina ushahidi wote ambao ninao. Mimi nina video ambazo nilichukua kipindi nipo naye, lakini yeye hajui kama ninazo, ndio maana akajiamini kuchafua watu wengine. Lakini mimi video mimi ninazo. Na kama anabisha ajitokeze yeye, mimi na yeye tukae hapa kati, yeye pale mimi hapa. Na mashahidi wawepo jamani, nionyeshe video ni play hizi hapa. Watu waone, wapate uhakika.
Kwa mujibu wa serikali yetu ya awamu ya 5, kuna kitu kinaitwa maadili, hasa kupitia TCRA. Kidogo wanakataza kuposti Instagram video ambazo hazina maadili katika jamii, na pia vile vile wanakataza kabisa YouTube channels ambazo zimesajiliwa na vitu vingine kibao kuposti vitu ambavyo havieleweki. Je, kwa upande wako wewe unaposema hivyo, ukitokea umeitwa, maanake Konki kashachafua watu wengi kwenye social media, ameshachafua watu wengi kwenye jamii ambao walikuwa na fan base zao na vitu vingine kibao. Watu wengine mpaka wanalia baadhi ya watu waliowataja Konki Master. Kuhusu kufanya au kutokufanya sisi hatujui, lakini kama Kaskazini Mix tunachohitaji kujua ni kitu kimoja tu. Ukitokea umeitwa na tume ya maadili au umeitwa na watu wa TCRA ili huyu mtu Aende jela kama alivyokuwa anatakikana aende kwa mujibu wa sentensi zake yeye mwenyewe kama Konki Master, oili chafu, sasa hivi oili safi. Wewe uko tayari kuonyesha video mbele ya usalama au watu wa usalama, polisi na vitu kama hivyo?
Kama utanihakikishia wako tayari nionyeshe, mimi naonesha. Kwa nini sionyeshe? Yeye kaongea kwa maneno kwamba kahakikisha, mimi nitamuonesha kwa vitendo. Nimeshindwa kuiposti sehemu yoyote. Nimeshindwa kuituma hata WhatsApp wapi kwa sababu ya maadili kama wewe unavyosema. Sababu video nilichukua kwa sababu ya kwetu sisi, kwa starehe zetu. Sikuchukua kwa ajili ya watu wengine. Ila mimi nimeumia kwa kudhalilisha watu wengine. Sijui kama anafanya watu wengine. Watajua wenyewe, sitaki kupata dhambi. Lakini kwa nini awadhalilishe watu kiasi hicho? Wakati yeye pia ana mapungufu yake. Na kama ana mapungufu yake acha na yeye aweke wazi. Kwa hiyo mimi yani kama mko tayari jamani, video mimi ninayo. Yani ipo, yani ipo. Napoteza simu, nauza simu kila siku, lakini hiyo video niliiweka kwenye kimemori changu, yani kipo kabisa nimeweka, ni cha muhimu. Siwezi kukipeleka mahala.
Isije ikawa na yeye alishawahi kukufanyia mchezo huu wa kukublackmail na kuchukua video siku moja akisema labda nifanye hivi na hivi na hivi. Maana sio rahisi kwa mtu kuchukua tu video kusema kwamba kama unaotea tukio kuna siku kitokea kitu fulani. No. Na I think labda kuna vitu ambavyo mlipishana ukahisi labda na yeye alichukua video kutoka kwako.
Inawezekana naye alichukua, sababu hata mimi hiyo nilivyochukua alikuwa hajui kama nimechukua. Alafu mwisho wa siku mimi nilichukua kwa mapenzi, sikuchukua kwamba labda nahitaji kumdhalilisha labda na nini. Sema nimechoumia yeye, kwa nini afanye hicho alichokifanya? Angetuma message kwa mheshimiwa kama mheshimiwa alivyokuwa amesema, tumeni message, niambieni kimya kimya, kwa sababu hivyo ni vitu sio vizuri sana ujue. Pia hata kwa vizazi vyetu vinakuwa vileti picha nzuri. Kwa hiyo angetuma message na yeye kimya kimya, mimi nisingeongea chochote, ningekaa naiangalia mwenyewe kama nilivyokuwa naiangalia miezi yote. Lakini kwa sababu yeye kaamua kuchafua, kaamua yeye ni kutafutia ugali kwa kupitia migongo ya wenzake, basi acha na sisi tumchafue. Haina shida kama hivyo.
Wewe aliyekuuma ni nani sana katika ile orodha ya watu waliotajwa? Kwa sababu ni watu fulani hivi wenye vyeo vyao, ni watu fulani wenye heshima na stahiki zao za katika jamii. Wewe katika wale waliotajwa, ni yupi ambaye alipotajwa ukasema oh my God?
Oh my God, alivyotajwa mnani mtumishi Alice Kapiga, nimeumia sana. Kwa maana kwamba ni mtumishi, ana watoto. Yaani hamna kitu kinaniuma kama wale watoto wanakuwa wanaona ile kitu. Inaniuma kiukweli. Kwamba ni mtu mzima, unajua ni mtu ambaye anatupaga usia kiukweli. Anatupaga usia vitu vingi, tunaangaliaga vitu vingi kupitia yeye. Afu leo anatajwa kwenye vitu kama hivyo. Watoto wanaweza hata wakajiua kwa ajili ya hicho kitu. Kweli imeniuma. Kwa hiyo mimi nasema Konki, endelea kunipigia simu, siwezi kupokea. Lakini tukutane uso kwa uso. Mimi video jamani ziko wazi, nipo tayari kuziweka hadharani. Kama uongo kinikute kitu. Naishia hapo.
Si hatuwezi kuishia hapo. Kaskazini Mix bado tunahitaji kujua vitu vingi kwa niaba ya Watanzania. Kwa niaba ya Watanzania bado tuna maswali mengine mengi. Tafadhali dada yetu, maanake hili swala ni kubwa. RC wa mkoa wa Dar es Salaam Tanzania, jiji kubwa kuliko majiji mengine yote, na kuita kwa majina yako Paul Makonda, Baba Kigan. Jaribu kuangalia hili swala kwa makini, naona linazidi kuchukua taswira mpya kila inapokuwa inaitwa leo. Jana ilikuwa na taswira nyingine, leo na taswira nyingine. Baba Kigan, Paul Makonda, swala hili linazidi kuwa kubwa, Konki anazidi kuwa analeta mkanganyiko katika jamii. Na wewe ulisema kwamba uko tayari kumshughulikia. Niliona clip yako moja ukasema, lakini ninachoshangaa yule mtu anasema kama itakuwa sio kweli niko tayari kwenda jela. Kama hilo swala lilikushangaza na tayari uthibitisho kutoka kwa mwanadada anaitwa Sina Doa upo, unalichukuliaje swala hili mheshimiwa? Huyu mtu basi aende kama alivyoomba, kama ni kweli Sina Doa ndo huyu hapa, na yeye yuko tayari kutoa ushahidi wowote ule ambao unatakiwa kutolewa. Sasa basi, Sina Doa, tunarudi kwako. Mliachana kwa sababu gani?
Sababu hiyo ya kubustiwa. Mimi siwezi kuwa na mtu mpaka nimbusti kweli ndo tufanye kazi, hapana. Yeye afanye kazi kama mtoto wa kiume afanye kazi. Hawezi kufanya kazi mpaka nimboost.
Okay. Na kwa nini mara ya kwanza hukuweza kumkataa pale pale? Na unasema ulidumu naye kwa muda, sasa ulikaa naye kwa muda gani labda?
Nilikaa naye miezi 9. Nimeachana naye miezi 2 iliyopita.
Okay, asante sana. Na hiyo video ni ya lini? Ya hiyo miezi mingine 9 nyuma au ya miezi 7 katika mahusiano yenu, au ni ya hivi punde tu kabla ili sakata?
Na ni ya miezi 4 baada ya mahusiano. Yaani tumekaa kwenye mahusiano miezi 4 ndo nikuja nikachukua hicho kiklipu. Nikaishi nacho, yani kwa mapenzi tu, nilikuwa bado na mahaba naye kiukweli. Uongo dhambi. Kwa nikachukua hicho kiklipu, basi hivyo nikaa na kifadhi najiangalia, niko na mtu wangu. Ila nashindwa kukiposti kwa sababu pia maadili. Sio mimi nadhani Makonda hajafanya kitu kibaya. Mheshimiwa akafanya kitu kizuri kwa sababu sio kitu kizuri katika jamii.
Mimi ni mwanamke, kuna watoto pia, kuna nini. Kwa hiyo mimi nimefanya Makonda kufanya kitu kubwa, lakini Makonda hakuwa kwa ajili ya kudhalilisha watu. Alikuwa kwa ajili ya kurekebisha jamii. Na mimi nampenda Makonda kwa sababu anatupambania vijana. Kiukweli anatupambania sana. Lakini alichokifanya ndugu yangu, ex wangu, kiukweli sio kitu kizuri. Mimi nitaenda naye sawa mpaka tufikie tamati.
E bana, haya ni makubwa katika serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli. Na hii inaonyesha kabisa kwamba Watanzania wameitikia wito kwa kubadilika kimawazo, kifikra na hata katika kiutendaji. Tanzania ya viwanda hiyo, lakini kila siku watu wanashinda mitandaoni kwa ajili ya kuangalia ubuyu wa namna moja ama nyingine. Huu hapa hivi ni ubuyu, sometimes unakuwa exclusive kama hivi unavyoona, tunapata vitu brand new each and every single day. Sasa basi, mimi niombe kitu kimoja tu. Kwa mfano wewe kama wewe leo hii ukapost picha za ex wako au ukaonyesha video, na huo mchezo tunasema mchezo usiuchezee sometimes. Mchezo usiuchezee. Sasa wewe kwa upande wako unaona ni kweli wewe hujafanyiwa hicho kitu? Usije kawa wewe ulifanyiwa, maana ile tunasikia ni mzee wa kufokonyoa kama anavyosema yeye, mzee wa kufokonyoa. Sasa isije kawa alikuwa anafanyiwa hicho kitu alafu zikija sasa kwenye booster, akishakuwa boosted naye anafokonyoa, na wewe ukajikuta unaenda kwa kina dada zetu wale waliochoma nywele na mambo mengine. Sio vizuri kuwataja kwa sababu wako.
Sababu ulivyoniambia hicho kitu, naomba tu niombe radhi. Kama yeye alinichukua video bila mimi kujua, naomba niombe radhi kwa viongozi wote. Inawezekana labda alinichukua bila mimi kujua. Chochote nilichomfanyia kwa wakati huo nilifanya kwa mapenzi. Sikufanya labda kwa nini, nilifanya kwa mapenzi. Kama alinirekodi alifanya nini sijui. Kwa hiyo kama alinirekodi na mimi pia nilimrekodi. Kwa hiyo tutaenda sawa. Ndio maana nikasema ile kauli, mimi naye tutaenda sawa mpaka mwisho. Kikubwa sitaki unipigie simu, sitaki unitumie message, sitaki uniongeleshe chochote. Ila twende sawa. Ukiacha kuongelea watu na mimi nitaacha kukuongelea.
Okay, na wewe unaomba sasa radhi. Asante sana kwa kuomba radhi. Kwa upande wangu mimi moja kwa moja nimekusamehe, na kama lolote litakuwa nataka kukuta basi vyombo vya sheria na mambo mengine yatachukua mkondo wake. Ya, sasa nikuulize kitu kimoja, umeomba msamaha. Je, na wewe alifanya ule mchezo wa kina dada fulani waliochoma nywele, wa kina Mbaruti, au wewe ulikuwa katika njia salama?
Ndio maana nikasema hivi, kama video zitatoka, mimi chochote nilichokifanya kupitia yeye, nimefanya kitu kwa ajili ya nini? Ya mapenzi yangu kwake. Ila sikufanya kwamba eti labda sijui ni post nifanye, hapana. Ndio maana nikasema video zikitoka, kama ataamua, kama aliwahi kunichukua video akiposti, yani nitaomba kwanza ninahisi kulia.
Okay, tulia, just relax, relax. Kitu kimoja ambacho unaficha kidogo hapa, tueleze, alipita njia ya vumbi, alipita njia ya lami? Hilo ndo tunataka kujua. Alipita kwenye oili chafu au alipita kwenye oili safi? Hilo ndo bwana Konki Master anatufumba hapo. Anasema yeye ni mzee wa oili chafu. Watu jana naona wameanza kusema kumbe oili chafu maana yake ni mambo ya njia ya vumbi, sio njia ya lami. Ndio maana anajiita mzee wa oili chafu. Sasa basi, wewe kwa upande wako usilie please, sina doa. Calm down please. Relax. Relax, relax. Kitu ambacho nataka tu nijue, wewe alipita njia gani? Maana yake leo tunaweza tukasema ya Konki Master, kesho tukasikia tena kuna kibao kimegeuka. Sina doa naye chali unaitwa Central. Wewe video ambayo yani katika mahaba yenu uliwahi kufanya naye kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu?
Siwezi kuliongelea kwa sababu ile ni siri yangu mimi na baina yangu mimi na yeye. Kwa hiyo siwezi kujua, yani kinachoniuma siwezi kujua kama alirekodi au la. Lakini siwezi kuliongelea hapa mbele ya hadhara. Najua hii ni interview itaruka. Kwa hiyo siwezi kuliongelea hilo swala. Siwezi. Nimefanya naye vitu vingi kwa sababu alikuwa ni mtu wangu na nilikuwa nampenda. Unajua wanawake tukipenda tunaweza kufanya chochote kile. Hivyo.
Da, Baba Keegan, Paul Makonda, mambo yanazidi kuwaka. Mtu anaomba msamaha kabla Dudubaya, the Dudu Mamba, Konki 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 Master hajaweza kufanya yake katika mitandao ya kijamii, au naye hajaweza kumpasia mtu mwingine akapost. Dada yetu moja kwa moja ameomba radhi, Watanzania tumsamee kabla, na mnaona analia hapa. E bana, pole sana. Unajua hii michezo ifike mahali TCRA mtutungie sheria au bunge letu liweke sheria fulani kali, ili mtu hata ukiwa kitandani ukiwaza kushika simu we mwenyewe unajiona uko jela, yani vitu kama hizo. So tuseme kwa sasa hivi tunakuomba the Dudu, the Mambas, kama kawaida mzee wa Shimika Muzizi, tunakuheshimu sana. Kama kweli hujarekodiwa video ukiwa unakuwa boosted na mwanadada Sinadoa ex wako, tunaomba ujitokeze hadharani utuambie kipi kimekusibu mpaka wewe uwe hivyo, na je, Ikitokea imethibitika wewe kama Zedudu, Mamba, Konki Konki Master Oil Chaff, mzee wa zamani, legend katika muziki, ukibahatika kukutikana na hizo video ukiwa unabustiwa, tukufanye nini kama wananchi, au sheria ifanye nini kwa niaba yetu? Kwa sababu wote mtakuwa mnachafua jamii. Tukutake tu Dudubaya utokeze sehemu yote ulipo, maana siku hizi tunaona unakaa kimya sana, matukio yanaendelea, umeyachokoza, mwisho wa siku yanajitokeza, wanajamii tunapata hamaki, hatukusikii tena Konki Master, mara tumeona kwenye peji zako umefuta baadhi ya videos na nini, kitu kama unakuwa unatuchanganya hivi. Kwa hiyo tulikuwa nakuomba Zedudu, kwa niaba ya wananchi wako salama na kwa niaba ya Mwenyezi Mungu ambavyo wewe unasema upo, mtu akikugusa wewe amemgusa Mungu, basi tunaomba ujitokeze uliweke hili swala clear, maana unapofuta video hatuelewi una maana gani. Hatuelewi ulipoenda kuhojiwa Oysterbay au kituo chochote kile ulikuwa umeenda kukutikana na lipi. So kama Kaskazini Mix, wazee wa usisepe, tunasema tuendelee kuwa pamoja. Mwanadada, tunakuomba usilie, kuwa na amani, masuala yote yatakuwa sawa. Katika serikali ya John Pombe Joseph Magufuli hakuna mtu anayeonewa, kila kitu kitaenda na kufuata sheria. Kwa leo tuna sign out na tunasema endelea kufuatilia Kaskazini Mix kwa majibizano au kitu cha aina yoyote kitakachoendelea baina ya Sina Doa na Dudubaya. Tutakuwa wa kwanza kukusogezea na kukuletea, na suni tu tutakudondoshea habari ya Dudubaya, tutamfuata na kumhoji pia kutokana na hili swala ambalo linaendelea kwa mwanadada Sina Doa. Mange Kimambi, tunakupa na wewe mwenyewe shout out kwa sababu kuna vitu unavifokonyoa kama ambavyo vinatakiwa kufokonyolewa, na then watu tunakuja kupata ukweli ama ni uongo. So Sina Doa, tunakushukuru sana kwa wakati wako na karibu tena Kaskazini Mix, na tutakuwa pamoja kufuatilia matukio yako yote, majibizano kati ya wewe na Dudubaya, na Dudubaya pia vile vile tutamfuata kesho kwa ajili ya kumhoji kutokana na interview uliyoifanya. So tuna sign out, na wewe kama una lolote la kusema pia unaweza ukatuambia.
Mimi nashukuru kwanza kwa kunitafuta, pia nimepata fursa ya kuongea kile ambacho kilikuwa ndani ya nafsi yangu. Kiukweli kinaniuma kama hivyo ulivyo, yani umenikumbusha vitu ambavyo vinaweza, yani sidhani hata kama naweza nikalala kwa leo. Sasa nashukuru kwa support yenu pia. Mmeweza kusababisha niongee kitu ambacho watu walikuwa wakifahamu wala wakijua.